Ni jioni ya siku ya leo ya tarehe 15 za mwezi wa 6 mwaka 2023, bimana leo jeudi, Al Huda TV imeendelea pia kukupatia habari kuhusikana na maujaji katika nchi yetu hii ya Burundi wa markazi, na kuhakikishia kwamba safari ya maujaji kutoka katika ardhi ya Burundi ambayo itakuwa tarehe 18 za mwezi wa 6 mwaka 2023.
Mdogo
Lakini binafsi ningependa kukuhusieni mambo mawili aidha matatu. Jambo la kwanza ni kwamba katika ibada zenu mtapokuwa mnaitufu al-Kaaba na mtapokuwa mnafanya Safa na Marwa, msiwezi kuwasahau ndugu zenu. Muombeeni dua ndugu zenu waliokuwa hai na waliokwishatangulia. Pia katika dua zenu msiweze kuisahau nchi yenu.
Lakini pia baada ya hapo pia alikuwepo Sheikh Abdi John pia, na safari yao ni Ijumaa pili, na kuweza kuomba kwamba Waislamu pia waweze kujitokeza pia katika safari hiyo ya kuweza kuwashindikiza maujaji ambayo itakaweza kuwa tarehe 18 ambayo ni Jumapili.
Allah, Allah, ya Rabbi, Allah nakubembeleza, basi zipeleke rehma na amani kwa Mtume.
Pia mwishoni hapa tuliweza kumpata kiongozi wa msafara na kiongozi pia wa baraza la hija Sheikh Jamal Swaleh, pia aliweza kuzungumza maneno haya yafuatayo.
Ina nguzo nne. Pia hajakosea mtu kama atasema ina nguzo tano, sawa na madhhabi ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo hija ina nguzo nne. Unaona zile nguzo nne zote zinatekelezwa ni Maka, zinatekelezwa ni Maka. Kazi kwa mtume wetu swalla sallam katika mji wa Madina, inakuwa mtu kama atamaliza hayo katika mji wa Maka akatekeleza na akarudi nyumbani kwake, amehiji huyo. Kule Madina inakuwa ni kuzidisha zile ziarati na mambo mengine ya ibada, kupata fadhila zingine zipo pale Madina, akayafanya hayo, anakuwa amefanya vizuri zaidi. Kwa tahakikisha insha Allahu taala mahujaji wetu yote wameyashuhudia, sawa Maka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa taala, sawa Madina hapo insha Allah tutahakikisha hayo wameyatekeleza, ile kwa kujionea yarudi yamewajenga kiimani, kwa sababu kuna kauli methali ya Kiarabu inasema laisa marraa kama samia, yule aliyejionea halingani na yule ambaye anasikia lakini hajaona. Kwa tahakikisha inshallah wameona hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa fanyeni hivi, hapa nendeni hivi, ili haja ajikute amerudi. Alhamdulillah, ibakie ni siri yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu nia ya ibada yake.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.